Bismillah, alhamdulillah wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithi yetu ya wiki hii ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, asema qala sallallahu alayhi wasallam, as-sa'i ala al-armalati wal-miskin kalmujahidu fi sabilillah wa kalqaimu la yaftur wa kasaimu la yuftir. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba yule ambaye anayefanya bidii kuwahudumia al-armala, mwanamke mjane, imma amefiliwa au ameachika, walmiskin, na mtu ambaye haezi kutimiza haja zake kwa ukamilifu, mwenye kuwahudumia watu kama hawa na kuwatimizia haja zao na kusimama nao wakati wa shida, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu yao ni kama almujahid, mtu alienda kupigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah. Wakalqaim la yaftur, ni kama mtu anayeswali usiku ambaye yaswali wala hapumziki. Wakasaimu la yuftir, ni kama yule mtu aliyefunga kisha hafuturu. Ahibati fillah, katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tuwahudumie na tusimame na wanawake wajane na kadhalika watu waliokuwa maskini. Thawabu unayopata ni kana kwamba umeenda jihad fi sabilillah. Thawabu unayopata unapowahudumia watu kama hawa ni kana kwamba unaswali usiku mzima bila kupumzika. Thawabu unayopata unapowahudumia watu kama hawa ni kama mtu aliyefunga ambaye hafuturu. Je, mimi na wewe tuweza kufunga bila kufuturu? Mimi na wewe tuweza kuswali bila kupumzika? Ukitaka thawabu hiyo, basi mhudumie mtu maskini na mwanamke mjane. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.